Tuanze na CCIT kabla ya kwenda kwa sponsors. Wao ndio sasa watatuambia sponsors tulionao hapa, na tukizungumzia kesho manake siku zimekwisha kabisa. Hapa tuna finalize kabisa leo. Mtu wa CCIT yuko wapi hapa?
Niko hapa.
Uko hapa.
Ndio.
Jitambulishe, alafu ututambulishie watu ambao mmekuja nao leo. Italeta raha zaidi.
Alright.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Kwa majina yangu naitwa Annalise Nyangusi, ni mmoja kati ya waandaaji wa event hii ya CCIT ya Samia Construction Sector Day ambayo tuko kwenye hatua za mwishoni kabisa kuelekea kesho siku ya tukio yenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kufikia sasa maandalizi yako tayari na tunaendelea tuna hatua za mwishoni na kwa in case kwa wale ambao wamejisajili kupitia link ile lakini hawajapata special invitation kwa maana ya kupata message na ticket, watatu contact, nitataja namba hapo baadaye.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini pia tukio hili limepewa nguvu na wadhamini tofauti tofauti.
Ndio. Kansai Plascon Paint, hawa niko nao hapo. Hapa hawapo Natken Company Limited.
Hapa hawapo. Natken wapo.
Natken wapo. Wako wapi Natken?
Tuko hapa.
Oh, safi sana. Alafu tuna NHC
Hapa hawapo, ndio.
Arab Contractors
Ndio, lakini hawapo.
hawapo. West Security Guard Limited.
Wapo West.
Oh, asante sana, asante sana. Tutakuwa na mahojiano na wewe. Mia Mia Paint
Mia Mia hawapo.
hawapo. Watu gani nimewaacha?
Kwanza kabisa naomba ni mtambulishe kwenu mdhamini wetu mkuu ambaye ni Shananga Group.
Ndio. Okay. Shananga Group, okay.
Ndio, huyu ndio main sponsor. Lakini umemtaja Kansai Plascon, kuna Etidco Company Limited, kuna na Mshale Tanzania pia.
Okay. Wapo.
Kwa hapa hawapo, lakini pia ni sponsors wetu.
Okay. Bwana, umewataja Shananga Group.
Shananga Group.
Hawa ndi main, hawa ni watu muhimu.
Hawa ndio main sponsor.
Wako wapi?
Hawapo hapa.
Ah, bwana, mbona ujaja na main sponsor bwana?
Hawajaweza.
Da. Anyways, siku ni kesho, umesema maandalizi yanaendelea.
Ndio.
Our sponsors, hebu tuambie mazingira yao, umewatengenezeaje mazingira kwanza sponsors wetu hawa? Hawa ni watu muhimu sana katika siku hii ya kesho, waone umuhimu wa wao kuja kushiriki kwenye Samia Construction Day.
Ndio.
Yeah.
Kwanza kabisa benefits ziko nyingi na mojawapo watapata networking ni kubwa pale, lakini pia brand visibility.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mheshimiwa pamoja na jopo la waheshimiwa kutoka serikalini, namaanisha Mheshimiwa Rais na mawaziri watakuwepo, so watapata hiyo opportunity.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia kama nilivyosema brand visibility, kutakuwa na kama tuna Natken ambaye ni sponsor wetu.
Yes. Ndio.
Watajielezea hapo baadaye, lakini wana zile screen, so kutakuwa na hizo logo pamoja na videos zitakuwa zinachezwa, na kwa sababu hili ni tukio kubwa, ina maana watu ni wengi pale, kwa hiyo watapata
Yes. Kubwa zile. Yeah. Zinachezwa pale. Natkins waweze kutuelezea uzuri na sponsors ambao wamefika. Kuna watu umesema bado pengine hawajapata hizo
messages pamoja na tickets.
messages ambao utatoa namba kwa ajili nilipata message where yeah.
Nitatoa namba kwa ajili ya in case kama hujapata message ama haujapata ticket, unatakiwa kupiga simu kwa sababu pale kuna utaratibu maalum wa kuingia.
Bila ticket huwezi kuingia.
Utakuwa umejisajili lakini bila ticket hauwezi kuingia ndani.
Alright, watu wengi waliniuliza, kuna wachache waliniuliza bwana nimesha nani lakini sija. So nadhani kwa sababu umekuja tutawapa utaratibu.
Ndio.
Nianze na sponsors wetu wa tukio kubwa kabisa. Tuanze na Natkins Company. Mtu akisikia hivyo pengine ndo mara yake ya kwanza. Tumewahi kuwepo na ninyi hapa, tulifanya mashindano yetu, lakini ni vyema zaidi pia tukamkumbusha ambaye leo ndo anasikiliza kwa mara ya kwanza kujua Natkins ni watu gani na mnajishughulisha na nini, na kesho sasa kazi yenu kubwa ama kazi mama itakuwa ni kitu gani?
Okay, sawa.
Ndio.
Mimi naitwa Mwinga Kidole, ni mwakilishi kutoka kampuni ya Natken.
Ndio. Ndio.
Ila pia nina furaha sana kuwa pamoja na CCIT ambao ni Wametengeneza kitu ambacho ni cha kipekee, ambacho kinawakutanisha watu mbalimbali, wadau mbalimbali wa construction.
Ndio. Ndio.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwamba tuko pamoja nao.
Ndio.
Na Natken kama Natken ni kampuni ambayo mtu anaweza akasema Natken ni na screen na wanaingiaje kwenye construction.
Yes.
Kwa sasa hivi Natken ina play part kubwa sana when it comes to construction.
Yes.
Tuna project moja ambayo tumefanya pale Morocco Square kwenye jengo la Dar es Salaam Stock Exchange.
Ndio.
Ile screen iko gorofani kabisa.
Yes.
Kwa hiyo tulifanya ushirikiano pamoja na watu wa construction, tukaweka kitu ambacho ni bora ambacho kinaleta pia investment kwa DAC kama DAC, lakini pia kwa nchi kama nchi. Kwa hiyo sisi teknolojia yetu ina play a very big part when it comes to the construction sector. Kwa hiyo kupata hii nafasi kufanya na Samia Sector Construction Day imekuwa ni nafasi kubwa sana na ya kipekee sana.
Ndio.
Lakini pia tuna ongoing project ambayo tunafanya sasa hivi. Tunajua masikio yote na macho ya Watanzania na Afrika kwa ujumla iko kwenye CHAN.
Yes.
So Natken kama Natken pamoja na CAF tumeweka LED boards ambazo zipo pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii pia ni moja.
Zile mmeweka ninyi eh? Hongereni sana.
Exactly, yeah. Tunashukuru sana.
Tunaziona zile. Sikujua kama ni ninyi.
Yeah, ni sisi. Kwa hiyo mtu akisikia Natken asione kama ni kitu cha kula ama ni kitu ambacho, so tunajitahidi kwamba tunafunua wigo au tunafungua dunia kuona kwamba kuna vitu ambavyo tunavifanya Natken kama Natken, lakini pia tuna project nyingi sana tumeshafanya na KMC ambayo tumeweka pale scoreboard.
Yeah.
Pia Azam KFC uwanja wa Chamazi kuna zile LED boards, lakini pia kuna scoreboard ambayo iko pale.
Chamazi pale ndio.
Ila pia tulishashinda tuzo ya kuwa Best Company of the Year mwaka huu under ICT.
Ndio.
Ila pia Mexico kuna scoreboard, I mean, kuna digital out of door ambayo iko Katavi. Ni project ambayo haijawahi kufanyika Afrika, ni ya solar, sio umeme.
Okay.
Yani tulifunga screen ambayo ni ya solar. Kwa hiyo ilishinda tuzo Mexico, na kesho watu watarejea vitu vingi sana, maana tuna product nyingi sana ambazo ni za kidigitali, ukitoa tu LED screens ambazo kuna VO6, kuna posters, kuna podium za kidigitali, tuna interactive TV.
Okay.
Hivyo vyote ni vitu vya kidigitali ambavyo vitakuwepo pale kwenye booth yetu. Tunashukuru tumepewa booth ambayo tutakuwa tuna showcase.
Oh, hongereni sana.
Kwa hiyo mtu anaweza akaja akaangalia akafanya demonstration, lakini pia tuna punguzo. Yaani ukifika pale ukaandika jina lako kwamba ulifika, alafu ukawa labda una project ambayo ni kuanzia mwezi huu ambao tunafanya hii Samia.
Yeah.
Kwa hiyo watu washukuru sana hii Samia organization ambayo wamefanya Samia Construction Day kwamba watapata punguzo la 50%. Yes.
Oh, hongereni sana. Jamani tuwapigie makofi, 50% ni kubwa sana.
Yeah. Kwa kila product ama service ambayo watachukua kutoka kwetu sisi Natken. Na akisema tu nilikuwepo Samia, hiyo ni kama password kwamba ukisema ulikuwepo Samia una punguzo lako la bei pale kwetu. Kwa hiyo tuna
Great sana. Asante sana. Tuko pia na madam hapa eh. Karibu sana na wewe, jitambulishe hapa. Msogeze. Ah? Ah, okay, all right. Mko naye?
Mpo na daktari na ni mkurugenzi wa tiba au medical director kutoka Emergency Plus Medical Service.
Ndio. Okay.
So Emergency Plus Medical Service ni kampuni ambayo inajihusisha na huduma za dharura, nikimaanisha ambulance na logistics kwa ujumla.
Okay.
Kwa hiyo ni sisi kazi yetu ni kudeal na ile, kuna kitu tunaita golden hour, yani lisali moja toka mtu amepata dharura linatakiwa lifanyiwe kazi kabla hajapata madhara makubwa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kustabilize, kumweka sio mgonjwa, mteja wetu akae sawa, alafu baada ya hapo kama tunaona afya bado haijakaa vizuri, basi tunafanya lojistiki ya kwenda hospitali.
Okay. Natoa huduma ya kwanza, si ndio hiyo?
Lakini ni huduma ya kwanza ambayo iko in advanced way.
Ah, okay.
Tofauti na first aid, huku inakuwa ni advanced clinical care. Kwa hiyo tuna ambulance ambayo ni kama ICU, ni mini ICU kwa sababu ina vifaa vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kudili na emergency yoyote ambayo tutakutana nayo.
Okay.
Na kama umeweza kuona baadhi ya maeneo ambayo tumepenya kidogo, madam alikuwa anazungumzia kuhusu CHAN. Watu wa CAF waliona ile standard wakatu engage katika kutoa huduma hizo za afya, kwa sababu wanajua umuhimu wa afya, hasa sehemu ambayo inakusanyisha watu wengi sana.
Okay.
Kwa maana hiyo basi, siku ya Samia Construction Day tunategemea watu watakuwa wengi.
Ni kweli.
Sasa unajua watu kila mmoja ana namna yake mwili unavyo respond. Kuna mwingine anaweza kaja akajiona yuko sahihi, lakini labda mwili ukabadilika kutokana na mazingira yalipo pale. Kwa tuko tayari kwa ajili ya kuangalia afya Za yeyote atakayepata changamoto ya kiafya, basi tutakuwa tayari kwa ajili ya kurespond kwenye ile golden hour, asipate madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo
Hongereni sana. Nilikuwa najiuliza sasa nyinyi kwenye ujenzi tena, lakini sasa naanza kuwaelewa sasa. Hongereni sana, manake watu wakiwa wengi pale, mwili wa mtu unaweza ukareact ndani ya saa moja pale, mnahakikisha huyu mtu anakuwa sawa sawa.
Anakuwa sawa. Lakini kwenye ujenzi tunaingia kwa namna gani?
Ndio.
Kuna ujenzi mwingine ambao unapokuwa unafanyika, dharura inaweza ikajitokeza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi sana construction nyingi tunashauri na wengine wanafanya hivyo, kunakuwa na ambulance ambayo ipo teja anapopata hiyo changamoto ya kiafya.
Hongera sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.